Verse 25. The title of my preaching inasema The Fourth Man in the Fire. The fourth man in the fire. Mtu wa nne ndani ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Jimmy, naona huchukui notes. The fourth man in the fire. Niki. The fourth man in the... And these three men firmly tied fell into the blazing fire. 3:25. Nimesema Daniel 3 verse 25. Daniel chapter 3 verse 25. Tusome sisi wote hapo, ndio nataka tusome. Who? Who said? The king said, "Look, I see four men walking around in the fire, unbound and unharmed, and the fourth looks like a son of the gods." Weka Kiswahili. Haya, mfalme akasema, tazama, naona watu wanne wakitembea tembea ndani ya moto, hawakufungwa na hawakudhirika. Si uondoe kizungu uweke Kiswahili ndio tuone. Ni mfalme akasema, tazama, mfalme akasema, tazama, naona watu wanne wakitembea tembea ndani ya moto, hawakufungwa na hawakudhurika, naye mtu yule wa nne anaonekana kama mwana wa miungu. Mimi nataka tumzungumzie huyu mtu wa nne ambaye anaonekana kama mwana wa miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hili neno tulipata kuhubiriwa, na mimi nataka nikaweze kuongezea kitu kidogo tu, because huu ni wakati ambao mfalme Nebukadneza aliinua sanamu katika nchi ya Babeli, katika nchi ya Babylon. Na katika nchi ya Babylon alipoinua ile sanamu, ikasemekana hakuna mtu mwingine atakayeinamia ama kuabudu Mungu mwingine ila ile sanamu Nebukadneza ameinua. Kukawa na hawa vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Walisema sisi hakuna kitu kitakachotufanya kuinamia hiki kimiungu, hiki kisanamu ambacho mfalme amekiinua. Hata kama ni kumalizwa tutamalizwa, hata kama ni kifo hatutainamia. Naye mfalme akasema kama hamuta yeyote hatainamia hiki kisanamu, moto ukaakishwa mara saba na ukaongezewa mara saba, ndio yeyote ambaye hatainamia ile sanamu akaweka kwenye ile moto. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati hawa vijana walikataa kuinamia ile sanamu, walichukuliwa na wakawekwa kwenye ile moto. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mfalme alienda kuchungulia, maandiko inasema, look, I see four men loose. Walirushwa wakiwa wamefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na minyororo ili wasiweze kutoka, na wakarushwa kwenye moto ambao umeongezewa mara saba. Lakini mfalme alipoenda kuangalia, alisema tazameni, tuliwaweka wakiwa watatu, lakini tunaona wakiwa wanne. Tuliwaweka wakiwa wamefungwa, lakini sasa hawajafungwa. Na sasa kenye ninaona wanatembea kwenye moto wakiwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Lakini kenye kilimshangaza huyo mfalme ni huyu mtu wa nne, kwa sababu waliweka watu watatu na sasa akitazama anaona wako wanne, na huyu wa nne ako na utofauti, ni kwa sababu anakaa mwana wa Mungu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lile jambo ukiliwaza tu through that verse ilimshangaza huyo mfalme, kwa sababu hakuna yeyote anaweza kaweka kwenye moto na isimchome. Haleluya. Na hii moto imeongezewa mara saba ndio ipate kuwamaliza hawa vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kitu nilijifunza. It is good huyu Mungu na yeye mzungumzia awe Mungu wa kweli maishani mwako. Awe Mungu ambaye atatetea maisha yako. Awe Mungu ambaye ataingia mahali shida zako zimekuweka. Bwana Yesu apewe sifa. When we talk about fire or furnace of furnace, Hebu soma hiyo jina ni furnace, ndio? Ule moto ambao umewaka sana. When hawa walikuwa wamewekwa kwenye ule moto, lakini vyema ukajua ya kuwa kuna wakati unajipataka kwenye moto, sio ule wa kuwekwa kuni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni moto wa mateso, ni moto wa magonjwa, ni moto wa matatizo, ni moto wa umasikini, ni moto wa vita na maovu ya ulimwengu huu.
Ukiwa katika ile hali, Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa katika ile hali, ni vyema ukamjue Mungu wako ya kuwa yeye pekee ndiye anaweza kukuokoa. In this life we don't have any other option. Unaweza ukatarajia binadamu atakusaidia, lakini unaweza ukajipata kwenye shida ambayo imepita uwezo wa kibinadamu. Unaweza ukafikiria uko na marafiki ama uko na watu wenu ama uko na familia, lakini unaweza ukajipata kwenye shida ambayo sasa kile kitu unachokihitaji ni Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, do you know Shadrach, Meshach na Abednego hawakuwekwa kwenye ule moto wakiwa pamoja na familia yao? Hata kama walikuwa wameoa, hatuoni wake zao. Hata kama walikuwa na wazazi, hatujaona wazazi wao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kenye tunaona ni the fourth man in the fire. And we need the fourth man in this life. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umeokoka na kama unakiri unamjua Mungu, you just need him in the midst of the problems. Katika vita, katika maisha, katika ile hali ambayo unaipitia, unamhitaji huyo mtu wa nne in your life. If you miss to have the fourth man in your life, if you miss to have the presence of God in your life, I tell you for free, mathina moka no guthira ũrĩthiraga. Mogwati moka no kwanangĩka ũrĩanangĩkaga. But the fourth man nĩokaga wakati gari inabingirika ili ujipate kwa accident, anakuja na kuokoa. Wakati magonjwa imeachiliwa ndio ikupate, anakuokoa. Wakati mishale ya adui imerushwa ikikuelekea, the fourth man anaingilia maishani mwako, anakuokoa. Mfalme alisema, look, tuliwaweka wakiwa watatu, wakiwa wamefungwa, lakini nawaona wakiwa wanne. Na kuna mtu wa nne ambaye anakaa the son of God. Point number one. Point number one. I see four men. I see four men. This is God's presence as revealed in crisis. God's presence being revealed in crisis. Crisis ni hiyo vita. Crisis ni hizo changamoto. Crisis ni ile hali umejipata ambayo you have never planned kujipata kwenye hali kama ile. Bwana Yesu apewe sifa. But you have confidence with your God. Unajua hata kama Mungu, hawa vijana walisema hata kama Mungu wetu hatatuokoa, hatutainamia hii miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na walikuwa na confidence ya kuwa Mungu wetu ana uwezo wa kuokoa. Praise God. And that is why I see for men that God's presence is revealed in crisis. Wakati mfalme alikuwa anaenda kwenye mahali, kwenye ile tanuru, alikuwa ana expect kuona ashes. Yaani kuona wale watu wamechomeka ni muhueta watia, ni jivu. Pastor Benjamin ananiambia ashes. Ash. Bwana Yesu apewe sifa. Kenye kilikuwa kinatarajiwa, mfalme alikuwa anataka aende atazame kwenye ile ni tanuru ya moto. Kwenye ile tanuru ya moto alikuwa anatarajia kuona ashes. Watu hawa wamechomeka na ni muhu tu mutigaru. Bwana Yesu apewe sifa. Badala ya pate ni jivu tu imebaki, aliwapata wakiwa wanne. Walikuwa wanazunguka na wakiwa wamefunguliwa. Yaani ule uwezo wa kuchoma uliweza kuchoma tu zile vitu zilikuwa zimewafunga. But the presence of God ikaleta uokovu, ikaleta deliverance. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu John alisema, mimi nawabatiza kwa maji, ishara ya toba, lakini ajaye nyumba yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. If umebatizwa na moto, moto huwezi kachoma moto. Hawa vijana walikuwa moto wenyewe, walikuwa fire, and that is why in the midst of the fire hawangechomeka. Praise God. Sisi tu ndio Wakristo ambao hatujakubali kuzama katika wokovu, ambao hatujaingia kilindini ili tujazwe na tubatizwe na ubatizo wa moto ndio tukue fire. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati tutainuliwa vita na shetani. Kuna wakati waganga na wachawi watainuka ili wakuelekee, lakini kenye kitakuwezesha kusimama na kuovercome ni wewe kuwa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wewe kubatizwa na ubatizo wa moto. Ni wewe mimi nimeona tukifanya deliverance, unapataga wale ambao wako possessed na evil spirits. Ukienda kumguza tu anasema unanichoma. Praise God.
And we need to have more fire. Tunahitaji moto mingi ya kuchoma mapepo wachafu. Tunahitaji moto nyingi ya kutufanya hata wakati moto itaakishwa ndio ituchome, hatutachomeka. Praise God. Because we carry the presence of the fourth man. Ah, hallelujah. Mwathani agocwo. The fire exposed something supernatural in the midst of the crisis. Katikati ya moto, ile moto ili expose something supernatural. Mpaka mfalme akasema, niliwaweka wakiwa watatu. Mpaka nilikuwa najiuliza, sasa huyu wanne alitoka. We Macharia. Sasa mfalme aliwaona wakiwa watatu. Huyu wanne, hawa watatu walipokuwa wakitolewa, yeye alitoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ah, ndungata ĩno nĩ atũhunjĩirie wega, mĩhũrĩre irũhĩ. Mwanorĩre irũhĩ rũngĩ. God often reveals himself most clearly in suffering. Ngai nĩ eguũragia, no mũno eguũragia gatagatĩ-inĩ ka mĩnyamarĩko ĩyo wĩ thĩinĩ wayo. Wakati when you are suffering, while you are in the midst of the crisis, hapo ndipo Mungu hujireview. Hebu niweke Isaiah 40, 43 verse 2. Isaiah 43 verse 2. Verse 2. Isaiah 43 verse 2. There is a promise here ambao Mungu alipromise his own people, wale ambao ni wake. Aha. Haya, alafu sasa weka Matthew 28 verse 20. Matthew 28 verse 20. Matthew 28 verse 20. Haya, tusome hii. When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Ah. Ti nginya rĩrĩa ũrĩkorwo ũgĩtuĩkanĩria mwaki ũcio, nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio citigagũcina. Why? Nĩ tondũ we wĩ mwaki na Ngai nĩ agũtuĩte mwaki. Ah, Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni moto na huu moto hautakuchoma. When you pass through the waters, when kuko na storms, kama vile nilikuwa nahubiria about Paul. Paul alijipata kwenye bahari, na katika ile bahari kuna storms na zinagongana hivi na hivi, zikabomoa mpaka ile merikebu ilikuwa ndani yake. Lakini katikati ya zile the storms, Paul hakukufa. Nikawambia Paul alijipata mpaka ameumwa na snake. Aliumwa na nyoka. Watu wakagojea aanguke, wengine wakagojea apate kuvumba, wengine wakagojea apate kuanguka akufe, lakini baadaye wakasema ni kama huyu ni Mungu. Praise God. When you pass through the waters, I, the Lord, will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. 28, chapter 28 verse 20 inasema, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the very end of the ages. God is always with you. Bwana Yesu apewe sifa. Praise Jesus. Hallelujah. God, Mungu ametuahidi kuwa pamoja nasi hata kama tutajipata kwenye moto. God is with us. Ni wangapi walibetray Mungu wakati waliona vile moto imewaka na wakasema kama moto umewaka namna hii, sisi tutainamia hii sanamu. Praise God. Makiaga kuonania kwihoka Ngai makiinamia mĩhianano. How many times you have compromised? Ni mara ngapi wewe umekosa kudhihirisha ya kuwa Mungu ni Bwana wa maisha yako wakati ulifanya mambo kinyume cha yale, wakati ulifanya mambo kama ilivyo mapenzi ya shetani ama those who are against the will of God. Bwana Yesu apewe sifa. God is always with us and he will be with us. He will protect us. He will fight for us. Hallelujah. So Shadrach, Meshach na Abednego kuna kitu walikuwa wanajua. God ako pamoja nasi. Hata kama tutaingia kwenye hii moto, he will surely save us. Mwathani agocwo. Point number 2. Walking in the midst of the fire. Walking in the midst of the fire. God gives freedom in what was meant to destroy. Okay, walking in the midst of the fire, into bracket or weke kadash. God gives freedom in what was meant to destroy. Wakati mfalme alienda kuchungulia, aliwapata walk in the fire, wakitembea ndani ya moto.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mfalme, nimewaambia, alikuwa anatarajia kuwapata wamechomeka na ni jivu tu imebaki. Haleluya. Lakini Mungu aliwapea freedom and they were walking. What was meant to destroy them ikawa ni wa kufanya waheshimike. God gives freedom in what was meant to destroy them. Kile ambacho kilikuwa kiwaangamize, kile kilikuwa kiwamalize, kikafanya wasimame na kikawapea freedom. So mfalme akienda kutazama pale, aliona wakizunguka kwenye moto. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Notice they were thrown wakiwa wamefungwa, but seen walking free. Kufungwa ni kusema sio mikono tu, hata na miguu ilikuwa imefungwa. Praise God. Yani walikuwa, yani mahali utaanguka tu, utaenda uchomeke tu hivyo. Lakini ile moto ilikata, ilichoma zile kamba tu, wakakuwa free, waka receive freedom. Bwana Yesu apewe sifa. That means kenye shetani amepanga kikumalize na kikuangamize, Mungu anaweza kakibadilisha kikupe freedom. Unaweza ukapata Paul, nimewaambia na niliwahubiria, wale ambao walikuwa wanamtazama walikuwa wanasema hata kama huyu alipata kuokolewa baharini, for sure ni lazima atakufa kwa sumu ya hii nyoka. Wakamtazama wakigojea aanguke, wakamtazama wakigojea amalizike, lakini niliwaambia lile jambo lilimpea freedom na lika create platform ya kuhubiri katika ile island of Malta, na watu wengi wakapata kufikiwa na injili na miujiza mingi ikatendeka, because kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa kimumalize kilitumika kumsaidia kufanyika kile kutimiza makusudi ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. The enemy intended destruction, but God used the trial for liberation. The enemies. King Nebuchadnezzar intended destruction, but God used the trial for liberation. Do you know, hebu tuweke verse hiyo tu, chapter 3 verse 29, if I'm not wrong. Chapter 3, suffering under God's sovereignty can become transformational rather than destructive. If you suffer ukiwa ndani ya Mungu, inaweza kukuinua, inaweza kukuelevate, inaweza kukufanya uwe kile ambacho kinachofaa. Therefore, I decree, this is the king, that the people of any nation or language who say anything against the God of Shadrach, weka Kiswahili, yeyote atakayesimama kunena kinyume cha huyu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Yani hawa watu walijulikana kote ulimwenguni na hata sasa tunawasoma. Why? Walivumilia shida na matatizo na ile hali, Mungu akapata kuwaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Kwa hiyo ninaamuru kwamba watu wa taifa lolote au lugha yeyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego wakatwe vipande vipande. Yani yeyote atakayeongea something negative against huyo Mungu ambaye amewaokoa hawa vijana, kenye atafanywa atachukuliwa na kisu ambacho kiko very sharp, akatakatwe vipande vipande kwa sababu ameongea something negative against huyo Mungu. Mfalme mwenye alikuwa ameinua sanamu sasa anatetea huyo Mungu mwenye kuokoa. Nĩ Ngai nĩ thũ ciaku cigatetera Ngai ũrĩa ũtungatagĩra. Nĩ rĩ andũ makaumbũra mauge niĩ Ngai wa ng'ania ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Aha. Aha. Okay. Wakatwe vipande vipande na nyumba zao zifanywe kuwa malundo ya kokoto. Marundo mawakagoto. Marundo. Weka kizungu kwa sababu malundo mimi sijui ni nini hiyo. Malundo. Okay. Therefore, I decree that the people of any nation or language who say anything against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego be cut into pieces and their houses be turned into piles of... Ebu weka version nyingine. For no other God can save in this way. Hakuna Mungu mwingine anaweza kuokoa namna hii. Aha. Aha. For be cut into pieces and their houses be made a heap of rubbish. A heap.
Yani nĩ kũiganĩrwo kwa indo citarĩ bata, nĩ ta nyũmba icio ciothe cimomorwo, cikorwo ti nyũmba, ni kama hii nyumba ibomolewe, si tutasema ni matakataka iko hapa. Hivyo ndivyo nyumba zao mfalme alisema atawafanya wao wachukuliwe, wakatakatwe into pieces, then nyumba zao zifanyiwe hivi. Kwa nini? For there is no other God who is able to deliver like this. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ingĩrĩ na ũhoti wa kũhonokania ihonokana ta rĩrĩ. The fourth man in the fire. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. If you think you are saved, if you think umeokoka na wewe unakiri kuwa Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yako, ni lazima you grow into a level ya kuwa Mungu wako anaweza kukuokoa mahali wengine wanagojea uishi. Kwenye wengine walimalizikia, kwenye wengine walisabaratika na wakawa hawako, naye Mungu anakuja na kuokoa. Na mataifa iseme ya kuwa hakuna Mungu mwingine anaweza kaokoa namna hii. That is why we call God good names. Ndio tunasema yeye Ngai ni Ngai mũthemba mwega, ni Mungu wa aina ya kipekee, kwa sababu jinsi anavyowaokoa walio wake, anawaokoa kwa njia ambayo ni special kabisa. Mwathani agocwo. Ĩta imagine ũrũmĩtwo nĩ nyoka na ndĩgwĩke ũndũ. Yani nĩũrona nĩ ũramĩribaribĩra mwaki-inĩ, yo ĩkahĩa, no yo ũkarũgama tu na ũgathiĩ na mbere na kũringa injiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ta imagine umĩrĩte mwaki-inĩ, na arĩ korwo nĩ mahinda ta maya, na andũ acio maumire kũrĩa tũrĩ, tondũ rĩu tũngĩiyũra na tũcero biũ twĩna Pastor Mary, mlisema tutachomeka, sisi ni akina nani? Tũcero biũ. Na andũ acio, andũ andĩki a mohoro mangĩtũraga kũu kuoya mohoro, twaiguire atĩa? No iguaga ũrugarĩ mũndũ ũcio wakana nĩ mwarĩaga story nake, inyuĩ mũkiuma athire kũ? Yani kungekuwa na maswali mengi sana. Praise God. Another point because of time. They are not hurt. They are not hurt. God preserves what belongs to him. They were not hurt, into bracket or dash. God preserves what belongs to him. Mungu ako na haja na kile ambacho ni chake. Na wewe ukiwa mwana wa Mungu, Mungu atakupigania wewe mwenyewe. Mungu ataifanya njia mahali haiko. Praise God. The furnace was heated 7 times hotter, yet they remained unharmed. Te mwaki wakĩtio maita mũgwanja, no ongereirwo maita mũgwanja, ũkorwo wĩ mũkari mũno, no andũ aya maumire matahutĩtio. Bwana Yesu apewe sifa. The fourth man in the fire. Hilo jambo linaonyesha kuna kitu, kuna mambo matatu nataka uandike. This thing demonstrates one, God's sovereignty over creation. Ngai nĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka ũmbi wake. God's sovereignty over his creation. God will remain to be God, and those who trust and believe in him, atawapigania na watawashindania no matter zile vita wanajipata ndani yao. Ya pili, his covenant faithfulness. His covenant faithfulness. He is so faithful to those who are his, to those who believe and they don't compromise. His covenant faithfulness. His covenant faithfulness. Yani vile aliahidi ya kuwa ona kĩgerera maĩ-inĩ ndĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, ona rĩrĩa ũgũtuĩkanĩria kũrĩa kũrĩ na mwaki, ndirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra mwaki ũcio gũcine. Hiyo ni kusema that covenant huwa anaisimamia na huwa anaipigania, and that is why vijana walipiganiwa. And ya tatu, his power over death itself. His power over death itself. Yani kumaanisha kifo kilikuwa kiwapata hawa vijana, lakini Mungu alinyamazisha kile kifo na hakikuweza kuwaguza. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai ndũngĩkua, Ngai tiga Ngai ũngĩtĩkĩra ũkue, we ndũngĩkua. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Yera notice yene tu. The fire had limits because God set the boundary. The fire had limits because God set the boundary. Nginya Ngai nĩwe wekĩrire mwaki mĩhaka nĩgetha ndũkehie na ndũkanange Shadrach, Meshach na Abednego. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ini mwĩ tũtitũraga nĩ kũrĩa wega. Ini mwĩ tũtitũraga nĩ kũmenya kwĩmenyerera. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ Ngai tu ũgiragia ũru ũtũkore, tondũ nĩaugĩte nĩagatũhotoreria maũru mothe. Bwana Yesu apewe sifa. First Peter chapter 1 verse 7, maandiko inasema First Peter chapter 1 verse 7. First Peter 1:1 verse 7.
The believer's life, andika hiyo, the believer's life is never outside God's control. The believer's life is never outside God's control. It is only God who controls the believer's life. If you are a believer, only God who will control your life. Maisha maitũ me guoko-inĩ kwa Ngai. Na no Ngai ũngiuga tũtũre na no Ngai ũngiuga tũthire. Bwana Yesu apewe sifa. First Peter chapter 1 verse 7, not verse, no, verse 7, not verse 1. First Peter 1:7. Tusome. Ai, tusome, want to go. Haya, another version. Yani hii nataka ile inasema that the trial of your faith being much more precious than of gold that perishes, through it be tried with fire. Yani wĩtĩkio wa mũndũ ũgeragio na mwaki. Mwathani agocwo. For you to be proved that you are a man of faith, ni lazima utajaribiwa kwa moto. Na hujui huo moto utakuja kwa aina gani na kwa njia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. If you are a true man of God, for you to be proved, there is a test of fire. Eh? Ni kuna igerio rĩa mwaki. Ũgeragira maũndũ ũkoragia Ngai gũkũ ngaumĩra atĩa, no wakirĩrĩria waumĩra mwena ũrĩa ũngĩ gũtirĩ ũtagakwĩrirĩria, tondũ ona thahabu maandĩko marauga ĩgeragio na mwaki na purifyagwo na ĩkarifainwo nĩ mwaki, na nĩkĩo ĩ goro. Nawe wa wĩtĩkio waku wagerio na mwaki waumĩra mwena ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũtakwĩriragĩria. Ukisoma maandiko inasema wakati Shadrach, Meshach na Abednego walitolewa kwenye ile moto, kwenye ule moto, waliheshimika sana katika ufalme wa Nebukadneza. Waliinuliwa na wakawa wao ndio viongozi katika ule ufalme, na wakakuwa na security ya juu sana. Just imagine hata mtu wa kusimama kunena kinyume na Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego alikuwa katakatwa into pieces. Praise God. After their faith iko tested na fire, wakitokea upande mwingine walikuwa mashujaa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Another point, no ndarora mathaa, ndĩna ndagĩka ingĩ mĩrongo ĩrĩ, 35. The form of the fourth is like the Son of God. The form of the fourth is like the Son of God. Kadash, Christ is the presence with his people. Christ is present with his people. The form of the fourth is like the Son of Man. We are looking about the fourth man in the fire. Na tukasema the form, mfano wa ule mtu wa nne alikuwa anakaa kama the Son of God. Ilikuwa inasemaje Kiswahili? Mtu wa nne alikuwa anafanana na weka hiyo verse 3:25. 3:25. Weke kwa Swahili. So tunaangalia the form of the fourth is like the Son of God. Alikuwa na mfano wa mwana wa Mungu. Na hiyo ndio tunasema Christ is present with his people. Na Macharia wakati alisimama hapa alisema tunamuona Christ akiwa revealed in the Old Testament. So Kristo hakukuja wakati alizaliwa na Maria. Yeye alikuwa inasema kama mwana wa miungu, kama mwana wa miungu. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Yesu alikuwa wakati mbingu na nchi zilikuwa zinatengenezwa, na tunamuona akiappear into the Old Testament kwa sababu yeye ndiye alienda kuokoa akina Shadrach, Meshach na Abednego. Hebu muulize jirani yako, ũngĩkora gĩthĩna-inĩ ta kĩu, Kristo no aharũrũke gũka gũkũhonokia? Ĩhĩ, ndũrie Karongo. Nĩkĩ mũtarorania? Jimmy, ndũrie wa maitha. Ah, oria, oria, oria. Na kwa notes zangu nimeandika, this is the heart of the passage. Many theologians understand the fourth man as one Christophany. Christophany, sasa hii itawachanganya kidogo kwa sababu ni ile pre-incarnation. Kule kujigeuza, vile Yesu alikuja kazaliwa na Maria, Yeye alijigeuza, yeye ni Mungu lakini alijigeuza kuwa binadamu. Inaitwa incarnation. Yeye alijinyenyekeza, he was God, lakini yeye alijinyenyekeza akakuja akazaliwa kama binadamu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. So an angelic manifestation represent God's presence. Yani ule mtu wa nne mwenye alikuwa anaonekana, alikuwa anasimamia Yesu Kristo, alikuwa anasimamia God's presence in the midst of the crisis. Hallelujah. Christological significance. Jesus is the God who enters human suffering. Jesu nĩ Ngai na Jesu niwe wĩingagĩrĩra mĩthĩnĩko-inĩ ya andũ. Na tukiangalia the suffering of Jesus, yeye aliingia kwenye moto ambao tulikuwa ukatuchome, lakini alichukua moto wa mateso, akateswa ili wewe upate kusamehewa. Bwana Yesu apewe sifa. Just imagine, maandiko inasema alichukua dhambi zetu akajiwekelea. Na sio yangu tu, na sio yako tu, ni zetu, dhambi zetu sisi wote. Ta imagine ũingĩ wa mehia maitũ ithuothe ũguo tũhana. Kristo akĩoya mehia marĩa, agĩtĩkĩra gũcaba, agĩtĩkĩra kũingĩra mwaki-inĩ wa ruo, akatandikwa mijeredi, akatemewa mate, akaenda akapigiliwa misumari msalabani, akakufa. Haya yote aliyafanya for your own sake. And that is why kuna kitu cha maana tutakuja kukiangalia siku moja. Yesu alipokuwa ndio Yesu azime roho yake, ndio Yesu sasa akufe, alisema it is finished. That was the last word Yesu alisema pale msalabani. Alisema it is finished. It is finished. Mimi nilikuwa nafikiria kama alikuwa anasema sasa yeye ameisha, angesema I am finished. Lakini alisema it is finished. Kusema ile kazi yote nilikuwa nimekuja kuifanya, yote sasa nimeikamilisha. Kwa hivyo Yesu akizimia na akikufa na kuteremka kuzimu, alikuwa kwa mission namba 2. Lakini ile kazi alikuwa amekuja kuifanya yako wewe mwenyewe, alikamilisha mahali alipigiliwa misumari msalabani. Na hapo ndio alisema it is finished. Hallelujah. Lakini nasema Christ entered, okay, Jesus is the God who enters human suffering. Jesu nĩ Ngai ũrĩa wĩingĩraga mathĩnĩko-inĩ ma mũndũ. Yaani mtu ndiye alifanya dhambi, mtu ndiye alikosea, na mtu ndiye alifanya kuplaniwe the lake of fire where watu watarushwa wachomeke milele na milele, lakini Yesu akakubali kuingia kwenye haya mateso kabla mtu afike pale. Praise God. Jesu e gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa mangĩgagũkora, and he is here today in the midst of your problem, in the midst of your crisis. Jesus is here. And Yesu ameingia kwa masikitiko yako, kwa your suffering, ndio akuokoe. Praise God. So the fourth man in the fire, he is present in your life only to help you to be saved, only to deliver your soul, to deliver your spirit, ili wewe usihukumiwe into the lake of fire, into the eternal suffering. Yesu ako hapa sasa, yaani anakuona tu, anakuchomoa kwa dhambi wakati unaingia kwenye dhambi. Wakati shetani anataka kukuiba, his mission is to steal, to kill and to destroy. When the devil is in his evil mission, Yesu alikuja for you to have life and have it more abundantly. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ni kusema he does not save from a distance. Ni vizuri wakati tunasema the fourth man in the fire, it is good ujue Yesu Kristo ako karibu na wewe sana katika hizo shida zako, katika maisha yetu ya ulimwengu huu. Yesu yu pamoja nasi, ako katikati mwetu ili atuokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Christ entered the ultimate fire of judgment so believers could receive eternal deliverance. Yeye alipitia mateso, alichapwa, alijipata akiwa aliincarnate as a human being, akawa kama binadamu ndio akuokoe wewe. Akakuja akachukua mateso yako. Praise God. Ndio wewe usimalizwe wakati wa hukumu utakapofika. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. He is the fourth man in the fire. Gatagatĩ ka mathĩna na maruo marĩa wĩ thĩinĩ wamo, Jesu e hau nĩgetha akũhonokie. Gatagatĩ ka mũbango, katikati ya mipango ambayo shetani anapanga kukuangamiza, Jesus is active to deliver you. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo. The fire reveals what we trust, who we worship, and whether Christ is truly formed in us. Yani moto, majaribu na mateso huwa ina reveal what we trust, who we worship, and whether Christ is truly formed in us. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Let me give the practical applications. Andika practical application. How can we practically apply the fourth man in the fire or Jesus Christ in our lives today? One, stand firm even when culture pressures you. Stand firm even when culture pressures you. The three Hebrews refused to compromise. Believers today face pressure to bow for popularity. Do you know, when we talk about the stand firm, even when culture pressures you, life yenye tuna live inatudemand kukaa vizuri, inatudemand kudrive kagari kazuri, inatudrive kuvalia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati mwingine tunajipatanga tuko kwenye ile hali ya kupitia kama tunapitishiwa moto, ndio we compromise. Na the test ambayo ilipata Shadrach, Meshach na Abednego ndio huwa tunajaribiwa wakati na muda huu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Because sometimes tunapenda popularity. Wakati mwingine tunajipata kwenye immorality. Wakati mwingine tunapenda materialism. Wakati mwingine tunajipata kwenye fear. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini you must stand firm even when culture pressures you. Ona ũngĩtindĩkĩrĩrio firm. Hallelujah. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama unasukumiwa kucompromise, stand firm. Faithfulness may cost something. Todo Shadrach na Meshach walitandikwa, walifungwa na walitupwa mahali kulikuwa na moto. Lakini their faithfulness ilifanya Mungu awaokoe. Mwathani agocwo. Kuna wakati una compromise, unapata life yako imeisha. Unajipata kwenye shida, unajipata kwenye matatizo. Point number 2, do not measure God's presence by comfort. Do not measure God's promises. Or presence. No, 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 not promise, but presence. Do not measure God's presence by comfort. Nona hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa na ũkanyua na ũkehumba wega na wĩikarĩte raha mstarehe, ndũkanathime gũkorwo ho kwa Ngai kũrĩa-inĩ gwaku na kũnyua-inĩ gwaku. Bwana Yesu apewe sifa. Hĩndĩ ĩyo ũrekora wĩ mathĩna-inĩ na maruo-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũbatiĩ gũthima Ngai eha mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanakula vizuri pale kwa mfalme because wao walichaguliwa kutumika kwa mfalme, and mpaka wakati kulikuwa jaribio lilikuja, wakatoka into their comfort zone na wakajipata wakienda kuwekwa kwenye moto. Bwana Yesu apewe sifa. Do not measure God's presence by comfort. God was more present in the furnace than in the palace. Mungu alikuwa more powerful and more present in the furnace than in the palace. And that is why mpaka mfalme anashangaa, tuliweka watatu na tulikuwa tumewafunga, sasa tunaona ni wanne na wanatembea. Walipotolewa pale, ndamwona maumire kũu marĩ andũ a bata mũno na marĩ andũ a gũtĩĩka mũno. Rĩrĩa Ngai arĩgũcomora mathĩna-inĩ mau ũragerera, nĩ kũrĩ andũ magatũmwo, nĩ kũrĩ andũ magathwo magũtĩe matukũ mothe ma gũtũũra gwaku. Mwathani agocwo. Never lose hope. Ndũkanate kĩoneki gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, nĩ tondũ Ngai nĩonekaga mũno mathĩna-inĩ ma mũndũ gũkĩra ũrĩa onekaga rĩrĩa mũndũ in his or her comfort zone. Tondũ akũrutaga na ũhotani. Ndĩmwĩrire Paulo nĩ ahotire kũhunjia mũno in that island of Malta thutha wa andũ acio kuona nĩ arũmwo nĩ nyoka na thumu wa nyoka ndũnoraga Paulo, makĩenda kwĩrirĩria Ngai ũrĩa. In fact ona magarũrire makiuga atĩrĩrĩ, hii ni miungu. Mwathani agocwo. Maugire ĩno nĩ Ngai. Maugire ũyũ ti mũndũ mũũru, ũyũ ti mũndũ mwaganu, mũndũ ũrarũmwo nĩ nyoka ĩna ũrũrũ na thumu wayo wa kũnina na kwananga na ndagwe akue, ũyũ nĩ Ngai. Bwana.
Yesu apewe sifa. Thutha wa Ngai gũkũhonokia mathĩna-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, nĩ kũrĩ na ũira mwerũ ekĩraga tũnua-inĩ twa andũ arĩa metagĩra kuona nĩ wagwa nĩ wathira, arĩa metagĩra gũka kuona we wacinirwo nĩ mwaki na ũgĩthira ũhana o mũhu, acio nĩ maugaga na nĩ ma Ngai wa mũndũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes the deepest experience of grace happen in hardship. Sometimes the deepest experience of grace happen in hardship. Hiyo ndio tunaita the furnace of fire. Sometimes the deepest experience of grace, we nigetha uhote ku experience wĩingĩ wa wega wa Ngai, ndu ũ experience aga ũhorerete, ũ experience aga gatagatĩ-inĩ ka maruo na mathĩna marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Mwathani agocwo. Tũtikĩendete mathĩna na tũtihoyaga mathĩna ĩ, no moka tareke Ngai agocagwo, agocagĩrwo mathĩna-inĩ mau. Tareke Ngai ũrage mweke wa kujitwalia utukufu katikati ya shida na matatizo yako. Point number 3, your trial may become a testimony. Your trial may become a testimony. Your trial may become a testimony. Nebuchadnezzar himself witnessed God's power because of their faithfulness. Nebuchadnezzar nĩahotire kũ witness ũhoti wa Ngai ũrĩa andũ aya Ayahudi maragia ũhoro wake rĩrĩa onire ũrĩa ahonokia, ũrĩa onire ũrĩa Shadrach na Meshach na Abednego mahonokerio mwaki-inĩ ũrĩa. Bwana Yesu apewe sifa. Let your trial become a testimony. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. The greatest miracle in Daniel chapter 3 verse 25 yenye tunasoma, it is not merely that the fire lost its power. Kĩama kĩrĩa kĩnene kĩaringĩkire thĩinĩ wa Daniel chapter 3 harĩa tũrathoma about the fourth man in the fire, ti mwaki gũtunywo ũhoti waguo, it is that God entered the fire with his servant. That was the biggest miracle. Sio moto kunyimwa nguvu zake. The greatest miracle ni kuwa Mungu aliingia kuwaokoa walio wake. Mungu aliingia kutetea walio wake. Mungu anaweza kukutetea. Ngai no aingĩre na mathĩna-inĩ. Think about watu kama Paul, walikuwa wanafungwa gerezani, lakini wanainua mikono yao tu wanaomba wakimwabudu Mungu. Ngai nake akarekeria hinya wake ukainainia mithingi ya njera ĩrĩa marĩ, milango inafunguka, minyororo inakatika na milango inajifungua yenyewe, wanatoroka bila kufungwa na bila kuzuiliwa na yeyote. Praise God. Think about mtu kama Peter. Peter, kuna milango nisikia kama ni aina tatu ilikuwa inajifungua yenyewe ikifungukia Peter. Praise God. We need to know God more and more. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Mwathani agocwo. Praise God. So wakati tunafikiria about ule moto akina Shadrach walijipata ndani yake, ya kuwa ule moto ndio ulifanya wakaweze kuheshimika sana katika nchi ya kigeni, ni vyema tukajue na wewe utasurvive mahali utakuwa umejazwa na moto. Ni ule moto, ni ule ubatizo wa moto utakuokoa. Tondu hindi mwene ũrĩthiaga ũgekĩrwo tũirio tũwĩkĩre poison. Kama huna moto wa kudilute ile poison, si ni kukufa utakufa tu. Wakati mwingine utaumwa na nyoka za maisha haya. Wakati mwingine utajipata uko kwenye katikati ya ule moto kama vile walijipata kwenye moto. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kusimama kwako na kuwa na ubatizo wa moto ndio kutaokoa maisha yako. Niliwaambia last time, not last time, some time later, even the realm of the spirit inaheshimu tu ule mtu ambaye ako fire. Bwana Yesu apewe sifa. Nginya thĩ ya kĩroho ĩtĩaga mũndũ ũrĩa wĩna mwaki, tondũ mapepo na maroho machafu huwa inakusoma na huwa inakuelewa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ufalme wa shetani bado uko active. Mapepo bado wako active. Madevil worshippers bado wako active. Wachawi na waganga bado wako active. Laana za kwenu na madhabahu ambayo yaliinuliwa katika nyumba yenu bado ziko active. Lakini wewe, you are the determining factor whether you carry the fire of God. Because that fire of God, it will enable you to overcome mipango yote miovu na michafu ambayo inapangwa. Praise God. The realm of the spirit only respects a man mwenye ako na fire. Because hawezi kachomwa. Hata shetani akiachilia moto wake hauwezi ukakuchoma, lakini wewe ndio unachoma ule moto. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. We need to be baptized by the Holy Spirit and fire. We need to carry the fire of God. Praise God. Kuna kavideo niliona kavile watu wanaonyeshangwa wenye ambao wako na moto. Ati yule jamaa akipita hivi kwa barabara anaendaga akiwa anaonekana na waka moto. So anaenda akichoma na akiteketeza tu mapepo tuchafu twenye tuko angani. Anaenda akiachilia ni mikobora ama ni makobora ya kiroho. Anaenda akichoma, anaachilia spiritual missiles. Akichoma pepo zote chafu, akichoma laana, akichoma maovu ya aina yote. Because jamaa ako amejazwa na Roho Mtakatifu na amebatizwa na moto. So yule jamaa akitembea, anatembea akiwa na moto. Do you know waganga na wachawi wanaendanga kwa kioo na wanaita your image. Wakiona your image hapo ndio wanakumalizia. Lakini ukiwa mtu mwenye moto, ukiwa umejazwa na moto, wakikuita kwa kioo unaapia na moto. Wakikuita rather than your image to appear, kenye kinaapia ni moto. Praise God. We need fire of God. We need fire of God. Tunahitaji moto wa Bwana. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunazihitaji nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninataka tuende mbele za Mungu kwa sababu naona niko na dakika 15. For the 15 minutes, I want you to go before the Lord. Na umwambie Mungu, niko mbele zako, ninahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. I need to carry your fire. I need to carry your power. Praise God. Yes. Masharia kuja tuongoze maombi.